Bana, mambo vipi? Karibu Ayo TV na millardayo.com. Mimi naitwa Vido Vidox. Hili ni kombe na leo ni usiku wa fainali ya UEFA kati ya Real Madrid pamoja na Borussia Dortmund. Na waliotuweka hapa si wengine bali ni Heineken ambao wametupa nafasi ya sisi wadau kukutana kwa pamoja na kuitazama game kwenye big screen. Kuna watu mbalimbali maarufu, lakini pia watu ambao wanashabikia mpira, mashabiki wote tumeweza kuungana hapa. Ungana na mimi pia ni kuonesha kinachoendelea hapa na wale ambao wameweza kufika katika usiku wa leo fainali, na yale machache utaweza kuyasikia. Karibu.
Leo tuko hapa kusherekea fainali za mechi za UEFA ambapo sisi kama kampuni ya Heineken tumekuwa tuki sponsor kwa miaka zaidi ya 19, na nia yetu ya kufanya kuonesha mechi hii ni kuendelea jitihada zetu za kuwapa mashabiki wetu furaha ya pamoja. Kwa wakati mashabiki wetu wanaenjoy vinywaji vyetu, wakati mashabiki zetu wanaenjoy Heineken, pia wanapata fursa ya kuenjoy vitu vinavyowapa furaha kama mpira. Tutaendelea kusponsor na kuonesha mechi hizi miaka inavyozidi kuendelea, tutazidi kuifanya kwa ukubwa na ukubwa zaidi, na tunashukuru kwa mashabiki wote ambao wamejitokeza kuangalia sehemu zote ambazo tumekuwa tukionyesha nchi nzima, kama ambavyo leo hapa tunaonyesha kwa Dar es Salaam Hyatt, Kilimanjaro, Cape Town Fish Market na Samaki Samaki Mlimani City na sehemu zingine mikoani ambapo tunaonyesha. Kwa hiyo tunakaribisha muendelee kufurahia vinywaji vyetu na tunatakia washindi usiku mwema, wafurahi kushinda.
Well, today we are here to celebrate the joy of true togetherness, celebrating all of the passionate fans of football, especially of the Champions League. And Heineken is bringing everyone together to say cheers to all fans. Yeah, so Heineken has been sponsoring Champions League since 2005. So we've come a long way, about 19 years already. And that is because we believe that Champions League is the ultimate football competition and Heineken is the ultimate beer. So there's this merge between Heineken and Champions League, and that's why we've been sponsoring Champions League for 19 years now, and we are proud of it. Yeah. So my message to Tanzanians enjoying the Champions League is keep enjoying the Champions League, keep being passionate fans of football, and of course, when you are enjoying the Champions League, enjoy it with the Heineken.
Tuko na Maulidi Kitenge pamoja na DJ Sinyorita. Wote wamefika hapa kwa lengo la kuhudhuria game, kutazama mechi kati ya Dortmund pamoja na Real Madrid finali.
Wanadokoa dokoa. Unajua wakati huo wa mapumziko hapa, wakati sisi pia tunapata snacks pamoja
Ndio.
Kwanza mpo nyinyi, mna ubalozi ama mmealikwa ama imekuwaje?
na vinywaji. Uwanja wa
Tuanzie hapo.
Bwana, sisi tumealikwa
Wembley una baa zaidi ya 32.
Okay.
Alafu kingine, uwanja wa Wembley una migahawa 8, lakini una points
kama wageni waalikwa. Kwa hiyo tukasema, na kwa sababu sisi wote ni wana michezo, tukasema tuje
Yeah.
mbalimbali za chakula pamoja.
tuone fainali kubwa sana hii.
Game sawa.
Even Ryerson, fullback wa kulia
Kwenye experience pia ukishare na sisi, Heineken wamefanya hii
Ndio.
wa Borussia Dortmund, yeye amepata Union Berlin.
na kwa kipindi chote ambacho wamewahi kuwa wanadhamini ili kombe
Ndio.
Wakati anasajiliwa kulikuwa kuna
wamekuwa wakifanya hivyo.
Ndio.
kelele nyingi sana, lakini leo wakati mwingine unamtafuta Vini ambaye ana moments zake, wanasema penali za
Unazungumziaje hii kuita watu, kualika watu, kupata experience ya kutazama game kwa pamoja?
Nikikumbuka hii kwa mimi ni kama mara ya tatu sasa nahudhuria.
moments. Inawezekana approach ya Matevic kipindi cha kwanza ilikuwa perfect, ni execution ya namna gani ya kwenda kuwamaliza Madrid kipindi cha pili.
Nilihudhuria moja walifanya kule Seacliff, lakini nyingine wakafanya hapa Masaki next door, na hii ni ya tatu wanafanya hapa
Right.
Hyatt floor ya 8. Kwa hiyo kwangu mimi ni experience kubwa sana, ni wapongeze sana Heineken kile wanachokifanya, wanatuleta na sisi, yani ile Wembley ya London imeletwa leo hapa Hyatt, tunaiona na tunaiona kupitia DStv, tunaona quality ya hali ya juu, yani ile 3D unapozungumza ndio hii hapa unaiona.
Yes.
Kwa hiyo kusema kweli ni experience kubwa, naweza kusema kushuhudia fainali hii.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Wewe ni mkali wa kuscratch, ila leo uko kwenye mpira.
Yes.
Mtu atajiuliza
Yeah. Mimi sio mzoefu sana.
ni mshabiki mpira?
Nimekuja kama mdau. Napenda mpira lakini nimeenjoy sana kuangalia game ya leo, kuanzia setup na kila kitu, kwa hiyo na enjoy.
Wewe ni timu gani leo?
Real.
Real. Kwa nini?
Yes. Kwa sababu nawapenda.
Unapenda?
Yes.
Umekuwa ukishabikia kwa kipindi chote au tu leo kwa sababu ni wao wamekuwa finali?
Naipenda tangu niko mdogo naiona. Yes. Siwezi kuielezea sana kwa sababu sio mtaalamu sana ila napenda. Naipenda timu hiyo.
Sawa, hii Heineken kuwakutanisha pamoja.
Wasiwasi wangu mimi ni kwamba fullbacks wa Real Madrid wamekuwa
Ni kitu kizuri sana, nimekuja kama influencer na kama mdau pia.
Okay.
occupied sana, kwa maana ya
Yes.
Unafanya kazi nao Heineken.
Daniel Carvajal pamoja na Mendy,
Yeah, kama brand influencer.
Okay.
afu
Yes.
Sawa, basi tunashukuru sana.
naangalia upande wa Dortmund.
Bwana, asante sana, kizazi sana.